Sana sana hapo mimi niliwaza tumekuja kurogwa. Sasa niliogopa sana.
Mnafanya kazi masaa mangapi? Kwa sababu naona kama tumekimbia. Mambo vipi? Mimi naitwa Revocatus wa Makazi Mpanda, kama ambavyo umekuwa ukiona makala ambazo tunakuletea mitandaoni, na leo nimekuja hapa, tupo site na tunaweka bati katika jengo letu ambalo unaliona hapo. Sawa? Hapa niko na mafundi hawa unavyoona, hii timu ndio waliohusika kwenye kufanikisha jambo hili la kuweka bati. Unaweza kuona kwa umri kuna watu ni wadogo wadogo, lakini wana vitu vikubwa sana, wanafanya vitu vya maana sana. Nipo na brother hapa na huyu bwana ndio mafundi wakubwa. Sawa? Unaweza kuona kwa umri ni wadogo, lakini unaweza kuona kitu ambacho amekifanya hapa. Nimekuwa na makala nyingi ambazo nilikuwa nawaletea, nilikuwa nawatafutia pia watu ambao wanaweza wakafanya kazi hizi kwa usahihi, lakini pia kwa uaminifu, kwa sababu tumeweza kuamini kuwa wamefanya jambo hili na wamelifanya kwa uzuri kabisa bila shida ya aina yoyote ile pale, kwa sababu changamoto huwa ni nyingi sana kwenye bati. Mtu anaweza akafika site akakubadilishia ratiba zile ambazo pengine ulikuwa nazo toka mapema. Sasa niko nao hapa, tuweze tukazungumza vitu vichache vichache ambavyo vinaweza vikakufanya wewe pia ukaelewa, lakini pia hata kama una kazi usisite kuwatafuta, wanapatikana Mpanda, na kama uko Mpanda basi ni rahisi sana kuwapata. Unaweza ukatupigia simu, nitakuunganisha nao na unaweza ukafanya na kazi nao vizuri sana. Ni watu ni waaminifu, hawana shida ya aina yote ile pale. Brother, inakuwaje?
Safi tu.
Kama kawa.
Safi.
Wewe una kwa majina tunaweza tukakufahamu kama nani?
Naitwa Patrick John Kibona, ni mkazi wa Katavi Nsemulwa. Na shughuli zangu ni masuala ya ufundi.
Wewe unahusika na ufundi wa nini au ni jengo tu kwa ujumla?
Nahusika kuanzia kwenye upauaji mpaka finishing za ndani, yani nikimaanisha rangi na maua ndani, yani body designing. Hivyo ndo vitu ambavyo nahusika navyo mimi sana.
Nafikiri hapo umeelewa. Ninapozungumzia kwenye jengo, huyu brother hapa anahusika kwenye kuanzia kupaua rangi na board pia, sio hivyo?
Yeah, body designing.
Kwa hiyo kwenye majipsum manini nini, brother hapa ndo mambo yake. Lakini hapa nipo na mwamba hapa nyuma. Atajitambulisha yeye anaitwa nani na pia anahusika na nini. Brother, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bernard Abraham Noah. Naishi Nsemulwa Mpanda, mkoa wa Katavi.
Ndio, wewe unahusika na nini hasa?
Mimi nahusika na kupaua.
Bati.
Kupaua bati, nyumba za ramani tunapiga.
Ndio. Na ujenzi pia wa jengo?
Ujenzi wa jengo sijui, ila kupaua tu ndo nafahamu.
Hapana. Kwa hiyo unaweza kuona hapa tuko na watu tofauti tofauti, sawa? Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu mnapokuwa zaidi ya mtu mmoja mnafanya kazi moja na kila mtu akawa na ujuzi wake katika kazi hiyo, kinachokuja kutokea hapo ni kwamba lazima mfanye kitu ambacho ni kizuri na mtafanya kitu ambacho kikiwa katika ubora, kwa sababu lengo ni kushauriana, kuhakikisha kwamba kila kitu kinafikia katika level ile ambayo tulikuwa tunahitaji. Kuna dogo mwingine hapa. Dogo huyo ni nani jina?
Naitwa George Geoffrey Atanazi.
Nani?
George Geoffrey Atanazi.
Wewe hapa una mishe gani?
Mimi nipo katika harakati ya kumpasia fundi bati.
Unamsaidia fundi, si ndivyo? Na brother hapo
Sana kama kaa.
jina?
Jina naitwa Lema.
Na wewe hapa mishe gani?
Mi nafanya kazi ya rangi, bodi kama alivyosema wewe hapa Bigi, pia hata bati. Ila bado sijaiva sana.
Ina maana bado unaendelea kumsaidia sasa fundi kwa vizuri. Na brother hapo
Naitwa Peleka Simon Petro. Mi ni fundi wa juu wa kupaua kama kawaida.
sasa, kama ambavyo nimeweza kuambia toka mwanzo, hii ni team, sawa? Unaweza kuona wapo wengi wengi kidogo, ni kwamba ni team, kila mtu anakuwa na cha kwake kuhakikisha kwamba jengo linakuwa liko vizuri sana. Lakini kwa ujumla tuseme huyu ni fundi mkuu na huyu bwana, lakini hawa hapa wanaendelea kumsaidia fundi, na wao pia wakiendelea kujifua kuongeza ujuzi zaidi, na wao pale waendelee kutisha huko mbeleni kuendeleza kujenga majengo mazuri ili mitaa yetu ibadilike pia, sawa. Sasa kwenye kazi waga kunakuwa kuna changamoto, si ndivyo? Labda ni changamoto zipi ambazo huwa zinamkuta fundi wakati anapoanza kazi? Yaani tunazungumzia kwa mfano kama sisi tumeanza hili jengo kuweka, si mnahitaji nyinyi mafundi kuweka mbao hizo zikae juu nini hizo kenchi nini, yaani ni kitu gani ambacho huwa cha kwanza kabisa ambacho unakizingatia wakati unapokuja kuliandaa jengo ili uweke bati?
Tathmini ya kwanza kufanya hesabu za material na Unapokuwa umefika site unafanya preparation ya maandalizi ya vifaa ili mradi uendane na muda na kasi ya kazi yenyewe. Na unapotoka nyumbani kuja site kuna changamoto huwa zipo. Moja kati ya vitu ambavyo ni changamoto unapokuwa site, labda ipo mbali na maeneo ya kutoka nyumbani, hiyo ni changamoto mojawapo. Ila kitu kingine ambacho ni changamoto pia ukiwa kazini, inaweza ikatokea ajali. Hizo ni baadhi ya changamoto, lakini mara nyingi huwa hazitokei mara kwa mara. Kitu kingine pia magonjwa, unaweza mtu kaya kazini upo sawa, ukaamka nini ukashangaa umezidiwa na nini. Kwa hiyo at the end of the day, ila tunapambana sana ili kazi iishe kwa wakati ule tuliokadiria.
Na unajua kuna baadhi ya watu ambao ni wamiliki wa majengo, pengine wamekuwa kuna vitu wanavifanya mafundi nyinyi vinawakata kabisa, lakini kwa sababu unakosa tu namna ya kuweza kumwambia, lakini vitu hivi waga vinakata. Yani ni vitu gani ambavyo mtu anaweza akawa ni mmiliki wa jengo, mmekubaliana kwamba tunatakiwa tutengeneze tupaue jengo hili, lakini kuna changamoto moja mbili tatu zimetokea. Hizo changamoto zikitokea, waga inakuia ugumu sana kumwambia bosi mwenye nyumba, kwa sababu unajua huyu jamaa pengine anaweza akazingua.
Kwa mfano mnaweza mkapiga hesabu, maana hivi vitu vingine vinaenda kwa makadirio. Naweza nikapiga mahesabu kwa mara ya kwanza nikaona labda material ni yametoka ni kiasi kadhaa, tukaanza kufanya kazi afu material ikaonekana yamepelea. Kuna mwingine anaweza asikuelewe akahisi kwamba labda umefanya labda ujanja ujanja na nini. Kwa hiyo penyewe na nyingine ni changamoto, ila ukikutana na mtu ambaye ni muelewa na nini, mpo naye site, anaona nini kinachoendelea. Kwa hiyo binadamu wote hatujakamilika, na sio kwamba mimi nitakuwa ni mashine kwamba naweza kujua kila kitu, ila naweza nikatoa kitu ambacho kipo sawa, aidha kikapelea kidogo. Kwa hiyo wao wanajaribu kutuelewa.
Hapa kwa namna ambavyo nimeelewa brother hapa anazungumzia makadirio ya bati. Makadirio ya bati ambayo tumekuwa tukipewa sisi, hayo ni makadirio. Kumbuka kuna makadirio lakini pia kuna hesabu sahihi. Makadirio yanaweza makadirio huwa ni inakaribia, pengine inaweza ikazidi au isizidi, ikawa pungufu ya ile ambayo inahitajika, na ndio maana ya makadirio. Kwa hiyo nyinyi ambao mmekuwa mkiwakabidhi mafundi wawajengee nyumba zenu, wawekee bati, natakiwa pia kuwasikiliza ili kuhakikisha kwamba vitu vyenu pia vinakuwa vinatoka salama. Na kwenye mbao pia waga inatokea hiyo.
Mara nyingi kwenye mbao ni mara chache sana, kwa sababu mbao inaenda katika hesabu ambayo imekamilika. Kwenye upande wa bati kidogo yenyewe ndio inakuwa changamoto, kwa sababu kuna sehemu za kukata nini, lakini mbao tunaihesabu katika hesabu ambayo imekamilika. Kama ni kenchi, unajua kenchi yako na mbao ngapi, papi zako zitaenda kadhaa, unakuwa unajua. Kwa hiyo mara chache sana ukakuta mbao zimepelea au kuzidi.
Sasa hapo nafikiri mtakuwa mmeshapima ni nini ambacho tunaenda kuhusika nacho, sawa? Kwa sababu naweza kawa wakati naonyesha mwanzo mnaweza kuwatazama mabwana hapa, mkaona labda miili yao midogo midogo, hawana maumbile makubwa, mkajua sasa mkawachukulia poa, lakini kwa kile ambacho tutaendelea kukizungumza hapa naweza kukufanya na wewe pia ukaweza kuelewa zaidi ni nini ambacho unatakiwa kukifanya. Kuna nyumba zingine zinawekewa fascia board, sawa? Fascia board hizi mbao za pembeni hizi, nafikiri tutakuonyesha hapo. Unaziona inakuwa inaikiwa fascia board, mengine hayawekewi fascia board. Tulikatisha pale, naomba tuendelee tujue kuna umuhimu gani wa kuweka fascia board kwenye jengo.
Fascia board inaleta kwanza muonekano mzuri kwenye jengo lako. Pia fascia board ni maandalizi ya finishing ya nje ambayo unakuja kufunga mkanda wa PVC ili kuleta muonekano mzuri kwenye kufunga PVC. Bila fascia board huwezi kufunga PVC. Kwa nyumba ambayo haijawekwa fascia board, ili afunge PVC lazima aweke fascia board kwanza. Kwa fascia board ni maandalizi ya kufanya finishing ya nje ambayo ni PVC na muonekano ambao ni mzuri.
Okay. Kwa hiyo kama unataka kufanya jengo lako lipendeze na una malengo ya kufanya jengo lako kulipendezesha katika kila namna, basi unatakiwa kuweka fascia board, na pia tutaiona hiyo fascia board wanaoizungumzia mafundi, utaiona, tutakuonyesha pia hiyo kitu. Hapa sasa nije kwa madogo hapa. Ni kitu gani ambacho waga unapokuwa uko site unafanya kazi na fundi wako? Unajua huyu unafanya kazi naye sana, si ndivyo? Waga kinakukata ni anapokuwa anafanya kazi zake, yani unakuta da fundi hapa anazingua. Na wewe unaendelea kwa sababu tu hauna namna, inabidi tu ufanye. Si unajua tena. Ni kitu gani ambacho waga fundi anazingua na wewe huwezi kumwambia?
So anapokuwa anafanya kazi kwa spidi ya polepole inaletea harakati ya kuona kama vile ananipoza.
Nakupoza.
Kwa hiyo najitahidi sana kumgharimu kwamba jitahidi tuongeze spidi tuwahi kumaliza kazi haraka.
Na kama sikuweza kukwambia, jengo hili ambalo naliona tumeweza kulifanikisha ndani ya siku mbili. Na maana jana tulianza, walianza asubuhi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapangilia hizo kenches, mbao zote zinazokaa juu. Na leo hatua hiyo unaiona hapa, na mpaka jioni tutakuwa tumeshamaliza kabisa. Hatua hiyo unaiona hii hapa, tuko hatua za mwisho kabisa kulikamilisha hili jengo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo hata nyumba yako pia inawahitaji hawa mabwana waweze kuhakikisha kwamba wanafanya vitu vyao hapa. Kuna changamoto ambayo mimi nimeiona leo wakati nimefika site ya yule kuku. Kuna kuku mweusi hapo tumemwona hapa amefungwa hapa leo. Nafikiri utamuona hapo. Sasa hizi changamoto za site ni nyingi sana. Hii changamoto kama hii ni mara ngapi wewe unakutana nayo?
Kwa mimi ni mara ya kwanza. Na nilipokikuta hicho kitu nilishindwa kudefine ni nini kimefanyika hapo. Mpaka nikamsubiri mwenye nyumba, alipofika yeye akakiangalia na yeye akamuita mtu wake. Kwa mimi nilipofikiria zaidi na yule kuku rangi yake, jamani, yule kuku alikuwa mweusi, niliogopa sana. Kwa maana kweli kuku anapozwa na rangi yake. So kila kuku anaenda kwa mganga. Kuku kwa mganga anapelekwa mwekundu, mweusi na mweupe. Ila yule kuku alikuwa mweusi. Sana sana hapo mimi niliwaza nimekuja kurogwa. Sasa niliogopa sana.
Na kati yenu kuna ambaye pengine ameshawahi kukutana na hii changamoto labda. Changamoto ni gani? I say tumeweza kuona kuku bwana amefungwa. Yaani huyo kuku sio kwamba amekatika kuzurura kwake labda amejifunga, hapana. Amefungwa na kamba nini, yani kiustadi tu. Na watu wazee watu wa usiku. Unajua tena kila mtu na muda wake. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunaweza kukutana nayo katika kukamilisha jengo hili hapa, lakini kila kitu tunaona kinakuwa kimeenda sawa. Hivi huwa mnafanya kazi masaa mangapi? Kwa sababu naona kama tumekimbia sana.
Tunahakikisha tunafanya kazi kuanzia mapema tu saa 1 tunakuwa tumeshafika site, tunaanza kazi zetu tunafanya. Muda wa kulipua mida ya saa 11 kuelekea saa 12 tunaanza maandalizi ya kurudi manyumbani kwetu.
Aha. Sasa mimi nafikiri hapa kila kitu kimeelezewa vizuri sana, sawa? Kila kitu kimeelezewa vizuri sana, na kama utahitaji vitu vingi zaidi kuvifahamu unaweza ukatutafuta. Pia hawa wanafanya tathmini, yaani unaweza ukaleta kuna jengo lako akakusaidia kukufanyia hesabu ya vitu ambavyo utavihitaji, kwa sababu hata wakati tunaandaa mahesabu ya jengo hili, huwezi amini hakuna kitu ambacho tumeweza kwenda kukinunua tena. Vitu vyote vimeweza kutumika site na vimeenda katika utaratibu ambao sisi tulikuwa tumeukadiria.
Kuna changamoto hapa kidogo.
Kwa hiyo kila kitu kimeweka fresh, eh?
Sinaelezea.
Naona dogo hapa anataka kutupa madini.
Bwana King, changamoto yangu mimi bwana bosi, maana huku ni mbali sana, panahitaji usafiri.
Usafiri.
Yeah. Sasa leo bwana bosi kaniambia kwamba leo unatembea kwa mguu.
Bosi. Bosi. Una shida na bosi lakini.
Yeah.
Bosi au bosi ana mambo mengi.
Bosi tu ana mambo mengi simuelewi.
Labda umezingana naye, ungetuambia.
Yaani hapa tunaendelea kupiga story pia, sawa? Mbali na kwamba tupo kazini, lakini wote hapa ni vijana na tunajitafuta. Of course vijana hao wanajitafuta na wanafanya kazi kweli kweli, sio watu wa mchezo mchezo, na hutakiwi kuwachukulia poa kabisa kama ambavyo unawaona hapa. Pengine vijana kama hawa hapa ungewakuta labda vijiweni huko wamekaa kwenye pool table wanapiga story, wacheza kamari, lakini ni watu ambao wamechagua kufanya kazi na wanafanya kazi ambayo inaonekana, wanafanya kazi nzuri, kila kitu wanakifanya katika mpangilio ambao wao wanahitaji kuwa. Of course wanahitaji kufika mbali sana, na wanataka wewe pia wasupport waje kujenga nyumba yako, hata kama unapatikana mkoani, hawa wanafika. Sawa, iwe mkoa wowote ule pale wanafika, iwe uko Zanzibar, upo Dodoma, upo Mwanza, Shinyanga, upo Iringa, Mbeya, kote huko wanafika. Kwa hiyo unaweza ukawacheki na namba za simu zinaonekana chini hapa, unaweza ukampigia fundi na kila kitu mkaweza kukubaliana. Sawa, mimi nimekuja hapa nikuletee tu jambo hili hapa na niweze kushare na wewe kipi ambacho kinaendelea katika ujenzi huu hapa. Nafikiri tutaendelea kushare vitu vingi zaidi huko mbeleni. Mimi niwashukuru sana sasa. Tunataka tuendelee kupiga kazi au unasemaje mzee baba? Tuendelee kupiga kazi. Tunataka tuendelee kupiga kazi, mambo mengine yaendelee.
Mimi nafikiri tumemaliza na asanteni sana kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Revocatus James au unaweza ukaniita Mr. Makazi. Nimemaliza. Nyuma ya kamera pale yupo anaitwa Little Frank, ndio bosi mwenyewe, si ndivyo?
Yaani mangi.
Ndio bosi mwenyewe ambaye ataka dogo atembee kwa miguu. Lakini pia kuna kitu kingine nilikuwa sikizungumza, changamoto ya usafiri. Kama una nyumba yako iko mbali, unajua kabisa iko mbali na makazi, simamia usafiri kwa mafundi, kwa sababu makubaliano yenu nyinyi juu ya pesa ambayo unamlipa fundi ni gharama ya kazi yao juu ya bati. Wanaposhuka chini, kila ambacho kinafanyika hapo nitakuwa ukisimamia wewe. Sasa fundi anapokuwa anatoka mbali, anaenda kwa miguu site, inaweza ikasababisha pia ujenzi ukatumia muda mrefu sana, kwa sababu atatumia muda mwingi sana kutembea. Sasa ili hivyo vitu visiwe vingi vingi, kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa kuhakikisha kwamba unavisimamia ili kufanya kazi iende na kila kitu kiende katika mpangilio ambao wote tunakuwa tunakihitaji au tunataka kionekane. Kwa hiyo mimi ni hilo tu, karibuni sana na asanteni kwa kutusikiliza.